Western Region. Alituambia atatupatia 1000 kilometers of roads. Mpaka leo hata barabara ya kwenda kwa Musalia Mudavadi ni matope. Yes. So sisi tumesema, sisi kama vijana wa jamii ya Waluhya tumesema unaweza nunua hao ma MP wachache hao ma governors wako wanakuimba, lakini tumesema mimi Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, tumeshika huyu mtu makende, tufinye tusifinye, tufinye tusifinye. Hatuendi kuruhusu William Ruto aingie Western Region. Na tumesema baada ya William Ruto kutoka Western Region, sasa tumepanga Riggy G, Kalonzo na United Opposition, tunaenda huko sasa kufagia ile uchafu ambaye ameweka kule Western Region. Party leader wetu vile vile tunashukuru umetuonyesha mwongozo. Juzi umetutajia makampuni ambazo William Ruto amechukua na anatumikia kuibia Wakenya. Na nashukuru kwamba umeita press conference next week ya kutaja biashara zote za William Ruto. Na kama William Ruto amechukua kampuni yoyote, sisi wa Kenya tunaenda kukataa kununua hiyo bidhaa. Hata kama amechukua biashara ya kibiriti, tunakataa kununua hiyo kibiriti. Si ndio? Ni vizuri pia party leader umetuambia kwamba William Ruto ameuza viwanda za serikali. Kenya Ports Authority anataka kupeana saa hii. Kenya Pipeline Corporation Kasongo amechukua. Safaricom Kasongo amechukua. Sugar factories zote William Ruto amechukua. Amechukua Fuliza, eCitizen. Ati kwamba mkitumia eCitizen Kasongo anachukua commission kwanza ndio anapatia serikali. Ati sasa hapa Nairobi ameleta ati cameras. Ati wewe ukipita kwa bahati mbaya vibaya kwa jam, ati Kasongo unalipa kampuni ya Kasongo kwanza. Hiyo kampuni ya NTSA ni kampuni ya Kasongo na Murkomen. Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi tumesema kama ni lazima uweke hizo kamera hapa Nairobi, wacha serikali yenyewe icollect hizo taxes. Lakini kama hizo taxes zitaenda kwa kampuni yako, sisi tunajua cha kufanya. Vijana tutawapatia kazi. Usiku mnavaa mask, mnaenda kwa hiyo kamera mnafanya fanya hivi, mnang'oa hiyo kamera, hakuna ushuru itaenda kwa Kasongo. Mko tayari? Kama hiyo kampuni ni ya Kasongo, hatutalipa tax yoyote. Lakini kama ushuru itaenda kwa serikali, we are welcoming the new technology ya kuregulate traffic yetu in the city, but not to benefit an individual. Kwa sababu haya maneno ni ya Nairobi, party leader wangu, utaniruhusu nimkaribishe gavana mtarajiwa, mtu ambaye anaelewa mambo ya Nairobi. Munajua Bazuu wa Nairobi? Munajua Bazenga wa Nairobi? Tumkaribishe Mheshimiwa Gakuya.
Basi shukran. Wamama wa Kanairo, hamjambo? Hamjambo tena? Hamjambo tena? Asantini na karibuni sana. Ningetaka kwenda na mwendo wa nyika sana kwa sababu ya muda, na haswa ningetaka kutambua chama cha DCP katika kaunti ya Nairobi. Kama mpo, msimame hapa mbele niwatambue haraka sana iwezekanavyo, tusonge na masaa. Tafadhali pangeni laini hapo haraka haraka. Haya, Nitaanza kusonga. Haya. Nitaanza pande ile. Chairman Githua wa Mwanya, makofi kwake. Asante sana. Wacha nione mwenzake. Haya. Monica Manika kutoka Dagoretti South. Haya. Watatu ni Joy kutoka Mathare. Huyo mwingine ni nani? Haya, Mwambua kutoka kule Lang'ata. Haya, tuko na wakili hapo, salimieni kwa hewani. Tuko na Mosese kutoka Westland. Tuko na coordinator Macharia hapa kutoka Makadara. Tuko na babu hapo anaitwa Jamu kutoka Starehe. Haya, tuko na Zoo kutoka Westland na tunamalizia na Rwasambu Esther. Asante. Huyu naye ni mrembo wa kule ofisini anaitwa Wanjiku. Salimia watu hewani. Tumemaliza hiyo randa na ningetaka kwenda hiyo hatua ingine, ningetoka viongozi wale wanaitwa mashinani MCA kako ngiri haha riu. Na korwo he mundu ungi wa Nairobi angiri haha. Nairobi elected members Nairobi. Na ihenya na ihenya na ihenya. Kago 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 kwa mbio ya nyika haraka. Naomba kwa sababu nyinyi ni viongozi, niwape nusu dakika. Kila mtu ajitaje na mahali yake.
Harambee! Harambee! So walikuwa wanasema hii chama ni ya Wakikuyu. Huyu mrembo ni Mkikuyu. Huyu ni Mkikuyu. Mimi naomba our party leaders, hii nomination mtupatie siku kama next week tufanye nomination, tuchague ule women rep tunataka, ndio tuanze kusonga, ndio tuanze ku hizi mapengo tuanze kuzijaza. Si tuko na governor hapa na tuko na women rep. Sasa tupatiwe senator, tupatiwe deputy governor, tuanze kufanya hii shughuli. Mimi nilichaguliwa na chama ya UDA, lakini mimi ndio the only MCA nilisema nitatembea na baba yangu na bishop wangu wa siasa, si ndio? Mimi nilisema siwezi tembea na mtu ambaye anapiga makanisa yetu, si ndio? Si walipiga PCEA ya Mwiki? Huo ni mtu anapenda Mungu? Huo si ni shetani? Mimi naomba tushikane na tuanze hii Nairobi, lazima tuikomboe. Mungu aweze kuwabariki na tushikiane kabisa. Asanteni.
Wanyoike haraka haraka.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Mimi ndio mheshimiwa wa Kariobangi North. Watu wananijua kama Wanyoike wa DCP. Firstborn wa hii chama yetu ya DCP. Harambee! Mimi nachukua fursa hii kukaribisha Mama Omanga katika hii chama yetu. Na niambie my fellow MCAs, hii mambo ya kusema tunangojea Disemba ndio mkuja zile watu wamejenga chama, hiyo hatutakubali. Kama tunasema ni DCP, wakati ni sasa. Ama MCA ambayo wanafanya two term hivi, tunawajua na tunawaambia wakati ni sasa. Tumewapatia last warning, mkuje kwa chama. Asanteni sana.
Harambee. Wamama venye mnakaa poa hamtaki kuongea. Harambee. Majina naitwa Wanjiru wa Kariuki. Langu ni ombi. Tukienda nyumbani wa mama, tuongee na watoto wetu wachukue ID. Wakishachukua ID, tafadhali wajisajili kwa chama yetu ya DCP. Sawa sawa. Harambee. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Karani, MCA Utawala and incoming member of Parliament Embakasi East. Yangu ni machache. Kwanza kushukuru Mheshimiwa Party Leader Rigathi Gachagua kutengeneza nyumba kubwa yenye inatoshea kila Mkenya. Ya pili ni kukaribisha Mama Mirandi kwa chama ya DCP. Na la mwisho, nataka kutoa tangazo kwa viongozi walioko sasa, haswa wale ma MCA wa Nairobi County. Saa hii mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua ni kama ule Noa wa Biblia. Alifanya mambo ya kujenga ark. Anatangaza mafuriko inakuja.
Tafadhali don't take your time. Mchangamuke mapema ndio best. Harambee! Harambee! Asante.
Watu wa Kanairo hamjambo. Harambee! Mimi naitwa Grace City, MCA wa Murang'a, incoming Mama County wa Murang'a. Watu ya Nairobi, wacha niwaambie kitu moja. Hapo awali watu walikuwa wanasema nobody can stop Lege. Riggy G has stopped Lege. Amesimamisha hajasimamisha? Amesimamisha Lege, hajasimamisha? Huyu ndio dawa, huyu ndio fare ya Kasongo kwenda nyumbani. Mimi pale Murang'a kuna mama nimekibisha kama baiskeli ya kuimbiwa saa 1 2027 Grace City atakuwa ndani. Asanteni sana, mshikilie huyu mama Mirandi. Mama Mirandi, nikwambie kitu moja. Ukienda Nairobi ukuwe unaimba hii wimbo. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Ing'a. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Ing'a. Kwa Ing'a. Gwake rĩngĩ. Kandahunyũkĩte ngiuma kwa Ruto. Kwa Ruto ndũgacoke gwake rĩngĩ. Asanteni sana, harambee.
Basi wacha tumsikize dakika moja tu mrembo.
Harambee! Wamama hai! Wamama mwa! Asanti sana Your Excellency the former Deputy President na Jaba Ito. Tunasema kule pande ya mlima, huyu ndio kiongozi wetu Kingpin, sawa sawa. Na mimi naitwa Wakili Sasha Wamae, mimi ni MCA kule Nyandarua. Na wamama si time tunagutuka, sawa sawa. Wamama tunafanya nini? Tunagutuka tufukuze Kasongo. Alikuja akaondoa Linda Mama, saizi analilisha mama. Kweli si kweli? Akaambia mama wetu wa soko atawajengea supermarket vile watauza. Saizi wanalia hawalii. Watoto wetu waliambiwa watasoma bure, wanasoma hawasomi? Watu wetu wa bodaboda vijana shupavu wakaambiwa watanunua matatu. Saizi wako na matatu. Kwa hivyo Kasongo ni one term, na sisi tuko na baba yetu hapa Rigathi Gachagua, tuko nyuma yake na mulima sisi tukipenda tumependa. Kwa hivyo saizi roho yetu inataka kufukuza Kasongo. Kwa hivyo Kasongo lazima aende wapi? Lazima aende wapi? Full stop ni wapi? Sugoi. Harambee. Na mimi huko ndio incoming Mama County 2027. Asanteni.
Haya, wapi makofi ya watu wa Nairobi? Na Mheshimiwa Bazenga bado hajaongea. Huyu Bazenga yeye ni mtu anaelewa mambo ya biashara za hapa town, si ndio? Tutampatia nafasi atusemezeshe, lakini kuwaambieni tu kwamba sisi kama chama, unajua imefika saa 7 na saa 7 ndio wakati wa news, si ndio? Tungependa cameras zote zinaenda live. Tutapatia party leader wetu nafasi aongeleshe Kenya, si ndio? So kwa dakika moja tu party leader atakuja apeane key issues. So Kenya itazame, ijue kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Tungependa Kenya nzima ijue kwamba kutoka kule Kisii chama ni DCP, kule Mulembe chama ni DCP, kule Masai chama ni DCP. Tungependa party leader wetu sasa akuje amuvalishe kofia.
For the avoidance of a doubt that the DCP party is a party of the future, is a national party, and I want to confirm from where we sit, we have been round the country, DCP will form the next government, all be part of the next administration. Number two is that DCP is leading from the front in the liberation of the Kenyan nation from state capture, misappropriation of public funds, and misgovernance that has led to problems that have faced the Kenyan people. I want to say that I will engage William Ruto as my competitor on issues alone. I will not engage him on abuse and insults. That one will leave it to our foot soldiers. We'll engage him on issues. And the issue we have with him is state capture, conflict of interest, and misappropriation of public funds and sale of public assets for individual and personal gain. Those are the issues we have with him. So we invite him to a contest on issues that bedevil our country. We invite him to a conversation on how to liberate our country. And once he is in that conversation, we shall be able to go on with a good contest. Therefore, let me thank everybody who came. Millicent Omanga, the party will have free and fair nomination. Let all Kenyans, wherever they are, know that this is a democratic party. There will be free and fair nomination, and every aspirant will be given a fair chance and a level playing field, so that from there we can campaign for our candidates for the next general election. Sisi mambo ya Ruto tumemalizana naye, sasa tuko kazi ya kutafuta candidates wa governor, wa senator, women rep, wa bunge na wakilishi wa bunge across the country. Asanteni sana, thank you very much.
Wapi makofi ya Riggy G? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Sasa tumkaribishe gavana mtarajiwa wa kaunti ya Nairobi aendeleshe.
Haya, Kanairo tuseme harambee moja ya kusema one time. Harambee! Harambee! Sisi ni kumwambia William Ruto, alituambia na kama Nairobi alitufungulia chata kama chata tatu, na hakuna hata chata moja tumeona ikinawiri. Na tunataka kumwambia tu sisi kama watu wa jiji ni kwamba tumeona juzi yetu tunasema kuna uzembe katika serikali. Hiyo ni kazi yako, na tungekuuliza timiza, kwa sababu tunalipa kodi na tunalipa kodi ya kila siku. Tuko na sewer systems zile zinafunga zinalipuka kila siku. Hizo ziwa ni kwamba tunalipia kodi, na tungetaka kuona ziwa zikiwa expanded ili siwa iweze kupeleka water waste. Ile jambo lingine ni kwamba tulikuwa na mpango wa kusiaga takataka Nairobi. Takataka siku ya leo William Ruto akiwa na Sakaja wamekwenda kule kunaitwa Ngana, huko ndio wameenda kutafuta mtu wa kubeba takataka. Saa zile tuna watu wa kubeba takataka Nairobi, watu wana maroli zao, wanataka kuzima mwanabiashara mdogo wa mji wa Nairobi, wakatafuta mtu kutoka Ghana wamlete afanye kazi ya kubeba takataka. Ile kitu tungewauliza ni kwamba Sakaja na William Ruto, kazi ya kubeba takataka kwanza mlipe wale watu wanabeba takataka, kwa sababu mumewanyang'anya pesa zao. Mkishawalipa murudi muwapatie kandarasi. Hawa watu hawezi kuwa na maroli, maroli haina mafuta na pesa ya sudi inapatikana, lakini za wale wengine haipatikani. Kwa hivyo tunataka kuuliza gavana, wewe kwa sababu umeshikamana na serikali kuu na mmetia kidole, mmekuwa na joint venture, sisi tungetaka kuona vitu faragha zikitendeka, na tungetaka kuuliza hiyo kampuni ya Ngana, niwaambie inataka kulipwa kila tani ya takataka 6,000. Hiyo lori ikibeba 30 tons one trip inaenda na 180,000. Inalipwa pesa mingi kuliko lori ya kwenda na mzigo Mombasa. Tunasema hiyo ni ukora na mjue ni pesa zenu zitaporwa. Kwa hivyo tunasema tungeuliza serikali kuu hiyo mambo ya kampuni hiyo ya Mgana, tunasema hiyo kandarasi izimwe, na kama haitazimwa hata mkipeana tutaipeleka kwa mahakama tuivujilie mbali. Kitu kingine ni kwamba tungetaka mfadhili wa kusiaga takataka. Hatutaki watu wa kuletewa watu wageni wa kubeba takataka. Tunatoa mfadhili, takataka zisiagwe ili takataka siondoke kwa masoko, takataka siondoke kwa mitaa na takataka hata siondoke kwa manyumba. Ama mngetakaje wa Nairobi? Ile jambo lingine ningetaka kuambia ni kwamba Tukielekea pande ya afya, tumesembea kabisa. Tumejenga hospitali kubwa kama hapa Kariobangi inaitwa Margaret Kenyatta. Hiyo hospitali tukaipeana na Uhuru kwa KNH. Sakaja amerudi akaja akaitoa kwa KNH akairudisha county, na sasa imeanguka, imelala chini. Tungesema hatutaki uongozi wa aina hiyo, tungeuliza Sakaja, rudisha hospitali KNH iendelee kutupatia matibabu. Na ile ingine ni kwamba kila mahospitali zetu ni kwamba tungehitaji ziwe na madawa ili wamama hata mahali wanaendaga pale wanaendaga kujisaidia kupata watoto, wacha mahospitali zote ziwe na madawa na kuwe na utibabu wa kutosha, ili mama akienda pale kujifungua anajifungua kiusafi, lakini na mahali safi. Kwa hivyo tungeuliza uzembe ulioko ni kwamba tungeuliza gavana, kwa muda mdogo umebaki, tukubali kurekebisha na uweke Nairobi kwa barabara. Ile ujumbe wa mwisho nitawaambia wenzangu ni kwamba tumekuwa na tabia mbaya ya kumaliza watu wanaitwa biashara dogo. Watu wale tunasema watu wa Mearero. Watu wa Mearero tunawapiga waende wapi? Sasa umesikia Riggy G amewaambia soko inaitwa ya Tsunami imepewa notice iondoke. Soko ya inaitwa Nyayo Market wamepewa notice. Watu wanaitwa Gikomba wamepewa notice. Hawa watu mpaka kule kunaitwa Sete Cotton watu wanapewa notice waondoke. Mimi nauliza mtu anaitwa Sakaja na mtu anaitwa William, hizi kura mnapiga nyundo, mtahitaji wakati mnahitaji kura za uchaguzi. Ile jambo tungetaka kuambia ni kwamba wewe William Ruto, wewe ulituhakikishia kwamba serikali yako haitakuwa serikali ya ubomoaji, lakini leo tunaona mkulima mdogo ule ulituambia bottom up. Si ama hakutuambia bottom up? Alituambia atakutoa mavumbini akuwekelea kwa meza. Sasa ukimaliza mama boga, umalize boda boda, umalize beba beba, utamaliza hao watu wataishi maisha wapi? Ile jambo ya mwisho nikukuuliza, ukiwapigia nyundo kila siku biashara dogo dogo, huyo mama atalipa nyumba tena na nini? Atasomesha na nini? Na hakuna option unawapea, unawapiga kama hawa ni nyoka waondoke. Tunakuuliza ndugu yangu William, wewe kuwa na roho ya utu na uwe binadamu ambaye ana utu ndani yake. Wale watu wengine umepomolea kule kwetu, umewapomolea hata dururu haukuwalipa. Ile dururu inaitwa ya ridhaa, hata shilingi.